Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Brother Akili, mambo vipi?
Poa poa, mambo vipi?
Kwema. Kwanza hongera, umeintroduce wasanii wako. Ni lebo, ni record label au ni wasanii ambao unasimamia tu kazi zao?
Well, tuseme it's a record label ambayo inaitwa Specials Africa ambayo inaendeshwa, tuseme the host ni Hennessy Hennessy, ambayo nadhani leo tumeintroduce nyimbo You Show Me Love, ni nyimbo yake, lakini sie tumefeature ndani LWY na mimi AKILI The Brain.
Ina wasanii wangapi mpaka sasa hivi?
Sasa hivi ni watatu.
Kuna mpango wowote wa kuongeza wasanii wengine na ni wasanii gani maybe?
Hatuwezi kusema kwa sababu iko under carpet right now, sababu tunafanya sasa hivi kwamba kujitambulisha si wenyewe kwanza, then polepole tutaanza kukaribisha na wengine.
Okay, ili msanii aweze kumvutia Akili aweze kuwa kwenye lebo yake, anapaswa kuwa na vigezo gani?
Lebo ni ya Specials Africa, tuseme it's like I said, tuko brand tatu tofauti. Tuko ma producers wawili kama LWY na AKILI The Brain, na msanii ndo ambaye anaendesha Specials Africa ni Hennessy. Hivyo vigezo unavyosema, kwa sababu hatusemi chochote kwamba tunaangalia kwanza inavyokwenda wenyewe kwanza. Yes, mipango yetu kwanza sisi watatu kama lebo kwa wasanii sisi wenyewe kwa watatu kwanza, then later tutaangalia kwamba tutataja bwana wanatakiwa na style fulani, tunataka kitu fulani, kwa sababu Specials Africa ni kidogo tunataka kwenda kidogo tofauti na Bongo Flava zinavyokwenda hivi. Tunataka kwenda kidogo, mziki wetu ni tofauti kidogo, kwa sababu tuko artist watatu na kila mmoja na mziki wake. Nimesema brand tatu tofauti, yeah.
Kumekuwa pia na issue ya wasanii kuwa na kuzinguana, yani kuwa na mitafaruku na lebo kutokana na lebo kutowatimizia wasanii.
Understanding.
Ya mmejipanga vipi?
Well, unajua kila mmoja kama nilivyosema, kila mmoja na brand yake, so na tumekaa tumeongea, so vitu vya ambavyo labda tunasema tumekurupuka tu labda kusema tufanye tu, no, it's on writing, ipo kwa maandishi na kila kitu, kwamba kitu fulani ukizingua bwana tunafanya kitu fulani, sio kama ile kusema tu tumefanya tu na tumeacha, no, kuna understanding ipo, upendo ukiwepo ni kila kitu mzee.
AKILI The Brain ni mmoja kati ya ma legend kwenye muziki wa Bongo Fleva ambao walihusika sana kwenye kushape huu muziki mpaka kufika hapa ulipofika sasa hivi. Hichi kitu wewe unakiaddress vipi kwako?
Well, kwamba kwa sababu unajivunia kwamba tumeanza sisi na tuseme tumewa inspire wengine kuingia katika hayo mambo. Nadhani sasa hivi mziki unalipa, ndio maana watu waliniona kidogo nimepotea na nini, sio kama nipotea, nipo nafanya live band zangu tuseme na perform, lakini sasa hivi kwa sababu unajua huonekani kwenye television, watu wanakuona labda umepotea. Lakini ningependa kusema kwamba watu wasanii wa sasa hivi wametoka kuinspire muziki yetu, yani tulivyoanza, unaona, na wanavyokwenda siku hadi siku. Unajua sasa hivi muziki unaendelea siku za mbele, yani zaidi zaidi itakuwa inalipa. Yes, na baada ya miaka yetu pengine tushazeeka huko, naona wasanii wengine labda vijana wetu wajao tena watakuwa na faidi matunda zaidi kuliko tulivyofaidi sisi.
Okay. Lakini pia legends kwa asilimia kubwa sana kwenye muziki wa Bongo Fleva walipotea kwa kipindi fulani kutokana na muziki umekuwa ukibadilika badilika. Lakini pia kuna ambao walijaribu kurudi na wakashindwa kurudi. Unafikiri nini kinakwamisha hiyo kitu?
Mi naona kama unajua kila kitu, mi nadhani mipangilio, mtu kujipanga, na tuseme watu wanaofanya hivyo labda kutoa nyimbo wanakuwa labda wako peke yao. Unajua sasa hivi ukitaka kufanya kazi peke yako lazima ufail. Miaka yetu tulikuwa naachia ngoma, tulikuwa nafanya kwa mfano unakwenda sehemu moja moja unapeleka CD huku, unapeleka CD huku, lakini sasa hivi mziki umebadilika kwamba kutokana na social media, yeah. Mziki wetu umepanuka, dunia imekuwa ndogo, tunaonana msanii wa hapa anaonana UK, wa UK anaonana hapa, wa Marekani anaona, yani tunaonana hivi kutokana na social media. So mi naona wasanii ambao tuseme like legends kama hivi unavyosema kwamba waliokuja na wamefanya afu wamefeli. Mi nadhani kutokana na labda uwezo, management, unaona. Sasa hivi inatakiwa uwe na power yani mzee, unaona.
Yani uwe na power kubwa sana, na lazima power ni lazima uwe na pesa kwanza ya kusukumia hiyo kitu, unaona? Na sio hapa tu, all over. Kwa sababu ukisema utoe video, unaangalia sasa hivi quality ya video, unabidi upige video kubwa, upige yani iwe yenye ya hadhi, yani kwa miaka yetu tulikuwa tunafanya video za kawaida, lakini vile vile tumeshine na tumejulikana kutoka, hatuwezi kudharau. Lakini sasa hivi inabidi ujipange. Ukiangalia kwamba kurekodi labda unajua wa audio always wanakuwa wanadharaulika sana, lakini ndio msingi. Wanaenda bwana, mtu anakuambia bwana, mimi nakupa tu hela ya labda ya umeme tupige kazi, afu anatoka anaenda kufanya video ya milioni 3 au milioni 4. Watu wanawekeza kwenye video zaidi kuliko audio, wakati audio ndo msingi wenyewe. So mi naona kwamba sasa hivi wengi labda kwa upande wa wasanii wa zamani, kwa sababu hawajafaidika kivile kama wanavyofaidika sasa hivi. Social media inalipa, YouTube inalipa. Maana hiyo tunatoa, yani ndio maana video zenyewe ilikuwa 100,000, 200,000, 50,000 unapiga, unaona? Nyimbo unarekodi 50,000. So time unajua na inavyokwenda kama sasa hivi tunaona tulikuwa tunatumia maanalog zetu, kuna ma digital phone, kila kitu kwenye simu, TV, nini kila kitu ya. So mi naona kwamba kwa wasanii wa zamani wengi wao wana fail kutokana na uwezo, kwa sababu hawajajiwekeza. Sio kama kufeli. Ile ilikuwa show inapatikana lakini hela ndogo, na watu walikuwa wanaenda kwa ajili ya nini, kwa ajili ya fame tu, kwa ajili ya kupata umaarufu, wanakwenda kufanya show nini, wanaambia poa, asante bwana, kazi ilikuwa nzuri, wanatoka pale labda kapewa hela nauli ya kurudi tu. So anashindwa, hana balance, hana chochote, anashindwa kujiwekea. Sasa hivi anakuja akisema arudi sasa hivi, pengine mtu kamwambia bwana, mimi nitakusupport, njoo bwana, nitakutolea video, wewe fanya audio bwana, mimi kuna wadau wengine. So unajua bwana, da, sasa wewe msanii mzuri sana wa zamani, anamtolea video moja, anamlipia, anafanya. Lakini kuna mambo ya promotions na kuisambaza nyimbo na kuipeleka wide, yani hiyo ndio inapotokea kufeli.
Okay, utandawazi umekuwa pia ukitajwa kama sababu ya kuwafelisha pia wale ma legends hawaendi na ile kasi ya utandawazi. Wewe umejipanga vipi kwenye hili?
Well, sisi tumejipanga, lakini sipendi kusema zaidi. Sitaki kusema zaidi mambo hayo kwa sababu tumejipanga kivyetu. Najua time itaongea. Time will tell. Yeah.
Okay. Tumtegemee Akili the Brain kuhit kama alivyohit kwenye Regina?
Well, hiyo inategemea na public inavyonipokea, lakini najua kwamba wako wapenzi wangu wengi ambao wananimiss, so ningepata kusema kwamba mnisupport, yani mafans wangu, jamii kwa ujumla wanisupport kwa ambayo na ujio wangu ambao na kurudi sasa hivi. Kuna nyimbo ambayo tumetoa sasa hivi, Show Me Love, niko kama featuring, lakini kuna project yangu ambayo inakuja soon. So ningeomba tu kuambia fans zaidi, kwa sababu mafans sio kama wanifahamu, sema nilikaa kipindi kimya, so ningepata kusema kila kitu ni jamii. Jamii ikikubali mzee, hamna shida mzee. Au sio? Huwezi kusema bwana kwa sababu nilihit kwenye mambo enzi hizo za Bongo Bangra kwenye Regina, nitahit safari hii kwa tofauti. Anyway, you ina mambo ya Mungu, Mungu anavyokupangia. Au sio? Mungu kama kaandika, kaandika tu, huwezi kushindana na Mungu. Au sio? So tunaomba Mungu tu mambo yakae sawa, tumuombe Mungu na tunaomba mafans zaidi na jamii zaidi kwa ujumla unisupport mimi Akili the Brain, narudi upya.
Thanks for your time, bro.
Asante bro, asante sana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.